Watu nimeona wanakusubiri kweli Uganda, anasema karibu sana Konde Boy, karibu sana Konde Boy, zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah, sometimes sio kila kitu lazima uchukulie serious. Sometimes we grab some jokes. Mi sio mpiganaji, mimi ni mwanamuziki. And most of wasanii wa Uganda wote ni kuibia siri. Unajua ni ngumu sana kwa Uganda ni market yao ni ngumu sana kwa sababu wanaimba lugha yao sana. Kenya wanaimba Kiswahili, Burundi wanaimba Kiswahili, Rwanda wanaimba Kiswahili sana, lakini Uganda unajua wanaimba lugha yao kabisa na muziki wao kabisa. So ukiona mpaka msanii amepenetrate Uganda ameweza kufanya show stadium, sio kitu rahisi. Nazungumzia kwa mantiki gani? Nimekuwa connected na wasanii wote wa Uganda. Naweza kutolea mfano, nimefanya kazi na Eddy Kenzo, nimefanya kazi na Chameleone, nimefanya kazi na Sheebah, nimefanya kazi na Fik Fameica, nimefanya kazi na Spice Diana, nimefanya kazi na Pallaso. So it's like all A-list Uganda, all A-list nimefanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sidhani kama kuna mtu anaweza kunigusa nikiwa Uganda, sidhani hata ikitokea like okay, but at the end of the day haikuwa sikumaanisha kwamba like kumaanisha fight, no, hapana. Unajua sometimes unatakiwa tuchangamshe genge na vitu vingine viendelee. Even though I didn't like the situation iliyotokea, lakini sometimes you just takiwa tuache vitu viendelee kwa sababu utakuwa msemaji tena sio mwanamuziki. Yeah.
Sawa, tupe brief kidogo kuhusiana na show. Kiingilio kiko vipi na maybe kuna partition, kuna VIP, kuna nini na nini au ni free event?
Unajua hii hapa tukaijaza Nangwanda mpaka sasa hivi kuna mvutano. Umeona kuna mvutano bado. Management wanasema bana stage na sound gharama tunaweza kutumia ni kubwa sana. Umeona gharama ni kubwa sana, kwa nini tusiweke kiingilio? Lakini mimi binafsi yangu kabisa moyoni natamani itu hata iwe free kwa sababu sasa naenda Mtwara kutafuta hela tena. Lakini nisitafute hela mataifa mbali, nisipeleke Mtwara, nisilete Tanzania. So hii kwangu mimi ni party na ni sehemu yangu ya kurudisha na at least wanione kijana wao. Lakini pia sijafanya show yangu mimi mwenyewe huu mwaka. Show yangu mimi kabisa mwenyewe one man sijafanya huu mwaka, which is nimekuwa nikifanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi focus sio pesa sana, lakini pia unapopata family kama Smart Gin wanakuambia Harmonize you can do it. Umeona? Ni sherehe. Umeona bana.
Kwa mpaka sasa hivi hamjajua.
Mpaka sasa hivi sikufichi, we are half half. Yaani mimi natamani iwe free.
Huoni kama mnachanganya mashabiki ambao wako Mtwara wanataka wajipange, kuna mtu anachanga bukubuku.
Siku ni chache tu.
Waambie mimi nawapambania, waambie mimi nawapambania. So soon as possible tutatoa taarifa.
Okay.
Before hata maybe in the 2 days tutatoa taarifa. Ila mimi nawapambania, natamani iwe free zone, kila mtu aje pale, aje kuenjoy, unachukua zako Smart Gin, unakunywa zako. Unawaka, it's a new year.
Okay.
It's a new year.
Sawa, Harmonize 2024 tunaifunga. Baki siku chache sana. As msanii A-list artist pale, ningetamani sana kufahamu evaluation yako ya Bongo Flava kwa mwaka 2024, lakini pia ukipenda pia top 5 artist ambao mpaka wamekukosha sana kwa mwaka 2024 pia.
Damn. All right. Nisemeje? Sasa nianze kujibu lipi? Mimi nadhani muziki unasonga. Muziki unasonga na we're doing good. We're doing good. Unaona sound tofauti tofauti. Sound tofauti tofauti zinafanya vizuri na market. Unaona kabisa kwamba okay, kumbe you can do whatever you wanna do. Sio tu bongo flava, sio tu piano, sio tu singeli. So kama unaweza kuachia nyimbo aina yoyote inaenda kwenye market na hit, it means kwamba market ina grow. Na tunaona baadhi ya success tofauti tofauti, muziki wetu unaenda mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani so far we good. Speaking of me, of course umekuwa na hits nyingi back to back, lakini my main focus mwaka huu ilikuwa ni ku create the album, kutengeneza albamu ya muziki wa Samia, which is naamini nikikaa hivi nikicount baadhi ya legacy ambazo baadhi ya vitu ambavyo nimekamilisha, naona kabisa kwamba yes, that was man shot, kwa sababu kupata nafasi ukiwa kijana kukaa chini na kuzungumza na kurecord na kuifanya ikae hapo forever mambo ambayo anafanya Daktari Samia kwangu mimi ni pressure. Lakini pia kumwalika kwenye event akatenga muda, the whole government kuja kwangu mimi ni pressure. Kwa hiyo next year is gonna be more back to back, more bangers back to back. Kwa hiyo ukiniuliza 2024, so far nakwambia so good.
Lakini top 5 ya artist itakuwa unanionea kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo ukiniambia nichague tu wasanii tano.
Natamani nijue new era au wasanii, tuache wengine ambao mpo kwenye game siku nyingi, hao ambao wamekuja wamefanya vizuri kwa mwaka huu.
Oh, ambao wamefanya vizuri.
Yeah.
Sasa wamefanya vizuri pia nao pia ni wengi. Sometimes unaweza ukamtaja mtu kumbe kuna mtu mwingine amefanya vizuri, yeye anahisi kabisa kwa upande wake amefanya vizuri, alafu usipomtaja unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na haijalishi kwamba ana nafasi gani, lakini kila mtu ana nafasi yake kwa Mungu.
Your favorite song basi.
My favorite song You Better Go. Au ya msanii wengine wengi, si ndio?
Wala wasanii
Yeah, Wivu imefanya vizuri sana. Ibraah did a good. Ibraah amefanya good job kwenye Wivu remix. Nadhani you know that's the biggest song kwa hiyo yeah, imefanya kwetu.
vinaweza vikawa positive, vinaweza vikawa negative. Kwa namna moja vikana kwa watu wengine vikaonekana kama vinakujenga, wengine vikawa kama vile vikaonekana wewe umeviridhia, kumbe pengine hata wewe mwenyewe haufahamu. Nataka nifahamu hivi huwa unaonaje kuona watu, baadhi ya watu influencers, watu maarufu wengine mtandaoni wakitumia jina lako kwa namna ambayo pengine inaweza kaonekana kwa picha mbaya. Mfano kilichotokea juzi Leaders Club pale kati ya Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, watu mpaka wanapigana, in which picha kubwa ilikuwa pale ni Harmonize, na wengi wakiportray kwamba Harmonize ndio watakuwa wamewatuma hawa kuja kufanya hiki walichokifanya. Wewe unachukua hatua gani? Umebless kile kilichofanyika pale na maybe ulijaribu kuwacheki pia?
I mean, that's good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation. Mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania. You get it? Kuona kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart. He's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kuropoka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Anajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is a way na yeye pia kitaonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alipoanza nikajua ni utani, lakini baadaye kuna mbona kama anafanya serious. Lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walipoanza mambo ya kugombana na hadi kupigana, nikaona kidogo hey, that's too much kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Sasa kama sijamtuma of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. And kingine ambapo niliona kwamba sawa, the guy is very smart, alipoingia mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, wale vipi dua zimework kwenye.
Zinafanya kazi.
So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona ni vizuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona.
Bongo Trendy TV.